Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa nimekuja kuwapatia za asubuhi ya leo. Batu mingi bamejaa panique ngambo za Kabare, pembeni ya paruasi ya Kabare, na wengine wamejaa panique mu Bagira katika asubuhi ya leo. Mambo iko kama vile imechanganikiwa. Nikwambie tu kama mambo iko mubaya sana mungambo za Kabare, Bagira, Mbobero, Kasha na pengine popote. Yani nikwambie tu kama bitu biko vinachanganikisha mpaka hivi watu wanakosa vya kufanya, puisque panique iko mingi sana avec kujiuliza mambo jinsi ilivyo namuna gani. Kama vile titre tunasema avion yenye iko inasikilikana Goma ni ya wapi? Avion yenye iko inashuka inakuwa siku mbili hii avion iko inashuka Goma, ninatembea muanga ya Goma, lakini hatujaelewa hii avion ni avion gani, inatoka wapi, ni ya wapi? Tangu jana na 21h45 avion ilitembea muanga ya Goma yulu kabisa, wengi waliona yulu ilipita na wengi waliisikia, na tumejiuliza hii avion paske inasikilikana kabisa kama ni avion, hapana hélicoptère. Avion ilitembea ikatembea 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 ikaenda Gisenyi ikarudia ikafanya ma mouvement. Ni ya wapi na iko inatembea kutafuta nini? Bamwa banasema inawezekana M23 iko inaleta mamunitions na mamunitions zenye ziko zinaingia busiku hapa mu ville ya Goma. Bengine banasema ni basoda benye biko banaletewa ba étranger. Airport ya Goma haitumiki. Sasa hii avion iko inashuka mu airport kufanya nini? Yani nikwambie tu kama inakuwa siku mbili hii renfort iko inakuya ya mingi vile wamwa wanasema, lakini tunapoangalia airport ambayo iko hapa ku ville ya Goma, hii airport international haitumike, lakini iko nashuka kon avion. Bana wengine wanasema oh, ni avion ya MONUSCO enye iko inaleta vifaa vya MONUSCO. Bengine banasema oh, Shina Rambo ule anakimbia. Donc ma information ziko za mingi, lakini katika utafuti mimi nimeshinda, niko natafuta nauliza uliza ku watu wenye nini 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 kuma drone zangu, inaonekana kwamba ndege hii ni aina ya cargo 258, aina ya cargo 258. Hii ndege iko inaleta matenues militaire, inaleta munition militaire na chakula hapa mu ville ya Goma, na waaskari ni wengi sana. Kwa muda huu tuko tunaongea hapa, kuna waaskari ambao walitoka ngambo za Rumangabo, bakitoto vitoto tu hivi moins de 18 ans, ma moins de 18 ans, bukadogo wa kidogo kidogo ndio tena pigana na bazalendo, eh? Mara ba M23 esili na bango njo bana bachangachanga amo benye banatokea Uganda, nabo balitoka muka ya Uganda, ka ya Mahama njo kwe balitoka, pengine balitoka Nyakivala, uko naona. Donc balienda na kamata bapeti mu makamp bakaba, eh? Banaenda banabatie kisha banakia bachanga sasa na aba benye banakamatiwa kamatiwa hapa mbarabara, batoto ya Goma, batoto ya Bukavu, batoto kama ya wapi, ya Rutshuru, ya Masisi, banaenda na bachanga changa vile, bakapata effectif fulani bakatia mumabeni, njo bakapakiza mubato ale beke ase banenda fanya renfort ya kufungula njia ya Uvira. Aya, aya, aya. Kuko vitu vingine nafaa kuchekaka tu. Kuko vitu vingine inafaa tu kuchekaka, nafaa kucheka wakati yenye uko naona butoto budogo bumoya hivi bwenye bulilogotewa logotewa mu makanisa, mu matere, mu masoko kwabo, kunyumba nini, njo banaanza leta leta sasa, semi njo bakipigana bale watoto kwanza abajue ile mwingine kwenda pigana amo, Abajue kule, abajue hata njia ya kutoka Bukavu kwenda Uvira ni ya wapi. Kabasha bavutisha bangi njo misiyue. Batoto bope kwanza biko banalia, basoda biko nalia, eh? Biko banalia. Jana sasa walikuwa wanashuka pale kwa hero, kunani kuporo pale, Niliona katoto kamwa kiko kanalia, kanalia kama kalikufa nini misiyue, me kanalia mecho shakuwa rouge. Eh, unaona kama hii ni mabitu moya yenye inomba kabisa bandugu yangu, inomba opinion internationale, nalomba opinion international iangalie mabitu kabisa, Juu ni mabitu moya inomba kabisa kuangaliliwa tres severe. M23 iko inatumikisha batoto badogo ya masomo, iko inabatumikisha mu ngambo ya kupigana tia batoto badogo mukisoda juu noya batu wakishavala uniforme bote wanaonekana sa vile wanakomala na vile vinakuwaka. Donc ukishavala uniforme tu batu yote banazania se ushakomala, kumbe au yakomala, ni mtoto mdogo moins de 18 ans. Okay. Bazalendo banaendelea nabo kujiunga kwa nguvu sana, na tangazo iko hapa, wanasema note bien chers compatriotes de Bukavu, kila mtu akuwe vigilant juu bazalendo banatafanya demonstration moya pale Bukavu, kila mtu atashangala. Barebele batakimbia na bengine batakufa pale Bukavu. Batu ya Maria Kachelewa, batu ya Essence Major Vangu, Panzi Nyantende, Kamagema, Camp TV Place, kila mtu ajichunge bien. Musiseme aseme amukuambiliwa papa, kila mtu achunge bien mu niveau yake. Muko munasikia? Donc kila mtu kungambo yake ajichunge bien juu kunatapitikana demonstration moya ya danger, demonstration moya ya danger. Barebele biko banakimbia bakisikia tu jina muzalendo.
Donc jina muzalendo ni kisiki ni kwale mubarebele. FARDC baulizaki hata FARDC bandugu yetu ndio banasemaka, mais bakisikia tu muzalendo wane mbio moya ya danger. Je me souviens muma wakati ze zilipita aka ni karoma kenye kalipita hapa Dego hapa ku Delampe, soda ali balisoda bawili balikuwa biko nafanya patrouille yabo, bakasikia mutu tu analalamika seme muzalendo anakuya muzalendo, balianza mbio, balikimbiaka mpaka wakenda kamatia fre kusinyersi. Donc nikwambie bajamaa bakisikia tu mo muzalendo banatetemeka mu niveau moya ya yulu sana. Donc ushatetemeka, banatetemeka ile moya ya nguvu sana. Donc jina muzalendo ku rebelle e bwana ni kikwazo, ni kikwazo, mimi nakwambia. On ne blague pas avec Muzalendo, papa. On ne blague pas avec les des Wazalendo. C'est parce que ce sont des Wazalendus. Biso pe toza Bazalendus, mais oyo baza na kati ya action, action kaka bango nde bawaza waza. Mais biso nyonso toza ba Wazalendus. C'est bon vraiment les Wazalendus, tous les Wazalendus, disons coup de chapeau. Ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Naza awa nakokende te, biso toza awa, tokotikala kaka awa, tokowa pona ekolo na biso. Moto mosusu te akoki kointimider biso awa na mboka, eza kaka mboka ya bakoko. Mais nazanga moko te, naza na Synergie de Wazalendo pour la paix. Toza awa mpona koyebisa yo ndenge biloko ezali. Synergie eza nini? Synergie eza campagne oyo esunga bandeko na biso na kati ya zamba, bango oyo bazokobundana mpona koluka pe mpona koluka bokimia na biso. Toza na bango kaka bango nde bazosunga mpo tomona ndenge tokosala soki bazangi mai ya komela, soki bazangi nini, bango nde bakosunga. Eza kaka Synergie na rade oyo eza kaka biloko ya muzuri sana. Tunajielekeza kabisa ngambo zote, tutafika hata Nord Kivu. Batu ya Nord Kivu wanasema ah, papa koma uendelee kutuambia habari zetu za huku Nord Kivu na Sud Kivu ndio tuko tunasegemea kwanza kwa siku hizi, lakini nikwambie kama hao askari ambao walionekana mu ville ya Bukavu maonesheleleo baliingia mchana me hautaiwaka siku watatokaka balivene mingi sana mubato banakia na vimba vimba, mais nikwambie tu kama bango nyonso bakokima kaka bakokima. Inasemekana kwamba bakisikia tu majina sawa vile bakisikia tu jina ya Makanaki Kasimbira John, wanasema moto hii. Bakisikia jina ya William Amuri Yakutumba banasema Mungu wangu we, biko naogopa grave jina zile make barebelles biko nakimbia mbaya sana. Bakisikia jina ya Foka Mike, mi nakwambia bake ni danger. Bakisikia jina ya Kamama, bakisikia jina ya Itongwa Rene, Bakisikia jina ya Maeshi Simba wa Nkutu, mi nakwambia ile majina tu ni moto kwao. Ndio vile tuliomba Mungu, tunaambia Mungu geuza jina za wale wakuu wazee wetu ikuwe moto kwao. Njo maombi mie minaombaka, naambia Mungu bakisikia tu mugulu yao, shindo ya mugulu Baisikie ni bombe moya ya ajabu na baanze mbio. Pour le moment, Bukavu est divisé en deux parties car les wazalendo sont visibles partout. Boyoki? Partout sont visibles. Côté rebelle à Bukavu, panique totale. Biko naenda lala Rwanda. Biko naenda lala Rwanda. Mais il y a risque kuangusha ile kilalo kisha batakosa kwenye batarudilia. Kuko risque ya kuangusha kilalo ya Ruzizi premier na Ruzizi 2. Bataitia chini tutajengaka. Kama batakuwa napita pale ku barrage misiyue, mais bilalo yote nyina tukutanisha nabo ebwane, ile bilalo itakuwa na problème kosa. Donc kuko risque, c'est une risque, hayakuwa réalité, kuko risque njo. Mi nakwambia ni hatari bandugu yangu, dunia iko matata sana, dunia iko matata. Sasa bandugu, hii avion yenye iko inasikilikana ya barebele hapa mu ville ya Goma ni avion gani? Juu ingelikuwa avion ya gouvernement, kaba aba barebele baterroriste bangiipiga mabale, mais juu ni yabo banaiacha ifanye maactivités zao za usiku, na tuko tunajua kama avion iko inashuka ya cargo iko inashuka busiku, tuko tunayua, mais hatuyaelewa est-ce que ce sont des Américains benye biko bana vene ama ni batu gani? Puisque mbasoda muko bazungu benye biko onekana ndani. Aba bazungu, bazungu gani? Banatokea wapi? Nani mwanza kiafa visite muvita? Donc tunajikutana hapa ni kipelekese. À tous ceux qui soutiennent les rebelles du M23, musikie, avez-vous déjà fait le tour des bureaux administratifs contrôlés par ces rebelles? Avez-vous observé qui les dirigeait réellement aujourd'hui? Et vous continuez à nous dire sans honte que cette rébellion est purement congolaise. Bongo yenu ile. Acha nirudilie tena kubale wenye wanasoutenir aba barebelles. Avez-vous déjà fait le tour des bureaux administratifs contrôlés par ces rebelles? Hein? Mulisha vifanya vile? Mushaona? Avez-vous observé qui les dirige réellement aujourd'hui? Et vous continuez à nous dire sans honte que cette rébellion est purement congolaise. Alors, soit vous êtes Rwandais, soit vous êtes des sorciers. Pour votre information, ce sont des Rwandais qui occupent actuellement ces postes administratifs dans les zones sous-occupées. Les visages qui on voit ne sont pas d'ici. Ouvre les yeux, ouvre les yeux. Voici la vraie question. Nous voulons les changements, nous voulons les changements. Nous avons supporté Kabila pendant 18 ans. Pourquoi ne pas patienter encore 3 ans jusqu'à aux prochaines élections? Élection en 2028 pour exprimer Votre choix dans leur arme, dans leur urne. Hmm? Banauliza hivi, tutasupporter, tutachunga, tunataka changement, eske tutasupporter mabaya? Munasema kama iyi rébellion iko purement congolais, yule munasema me mwandishi hapa nauliza, nasema kama munasema iko purement congolais, ni banani beko mu bureau d'administration? Batu mingi biko mu busingizi. Ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi na uangalie video yetu uimalize, usikie message yenye iko ndani. Donc ni kusema batu mingi biko mu busingizi yenye atuiki si batalamuka kama hii busingizi. Donc banaendelea kusema ya kwamba iko purement, mais mwangalie banani biko mu administration, bureau administratif, unakia kutana ni ba ce sont des Rwandais tu njo biko ndani. Alors bandugu yangu, mulamuke, muwe macho. Kolomboka anawapenda sana tena sana.